Yes, bana, ikiwa ni mwendelezo wa kile ambacho tumekianzisha, sisi tunaendeleza na si kingine ni stori za mjini. Mimi naitwa Nick Tozi, mtu ambaye anafanya anaonekana vizuri time hapa si mwingine ni jirani yangu Danson TK. Fanya kutisha kwa kumfollow kupitia Instagram account yake, ukiandika tu Danson TK utakuwa umetisha. Mwanadada ambaye alitrend kwenye mitandao ya kijamii na mwanadada huyu story yake amezaa na Rommy 3D ambaye ni mume wa Shilole, na inavyosemekana ni kuwa Rommy 3D hatoi matumizi kidesign kama amemkataa mtoto na vitu kama hivyo. Lakini pia tuliona video au niliona video ambayo Mwijaku pamoja na Sudi Brown walimchukua mwanadada na kumpeleka pale kwa Shishi kwenye ofisi zake pale Shishi Food, na kidesign kama kuna fujo zilitokea na nini. Sasa mimi nikaona kwa nini simtafuti mwanadada huyu nikapiga naye story kuhusiana na kile ambacho kilitokea. Ni kweli kuwa Rommy 3D huyu mume wa Shilole hatoi matumizi? Najua una maswali mengi pia. Leo nipo naye hapa, atajitambulisha ni nani, anakaa wapi, anafanya mishi gani mjini. Mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Nancy.
Nancy. Nancy nani?
Naitwa Nancy Bakari.
Nancy Bakari. Wewe ni mzaliwa wa wapi?
Tabora, Sikonge.
Tabora Sikonge. Anyways, mi ni mtu ambaye nafuatilia sana mitandao ya kijamii, lakini pia niliona kile ambacho kinaendelea baina yako na Rommy 3D na Shilole, Sudi Brown na Mwijaku pia. Tuanzie hapa. Ni kweli kuwa una mtoto wa Rommy 3D ambaye ni mume wa Shilole?
Ndio.
Okay.
Nimezaa naye ndio.
Umezaa naye ndio. Mahusiano yenu yalianza lini labda? Mlikutana wapi mpaka mkaanzisha mahusiano?
Tulikutana tu mtaani.
Mwaka gani?
2020.
2020. Ina maana kuwa alikuwa tayari na mahusiano na Shilole, alikuwa kabla ya kuwa na mahusiano?
Ni kabla.
Kabla ya kuwa na mahusiano na Shilole.
Labda kama nilisikia ishawahi kuwaga na mahusiano zamani, nafikiri wakarudiana. Kwa hiyo kabla hawajarudiana mimi ndio nilikuwa naye.
Okay. Na wakati wanarudiana ulikuwa unajua kuwa hawa wawili wamerudiana?
Wakati wanarudiana nilisikia sikia.
Ulisikia sikia. Kuna hatua zozote ulizifuata labda kumwambia huyu Rommy ambaye alikuwa anadate naye kwa kipindi kile?
Nakumbuka mwezi wa ni 2021 mwezi wa watano nafikiri ndo mara nilikutana naye wakati na ujauzito wa kwanza. Tuliongea, nikapata tu tatizo, mimba ikatoka. Baada hapo tena tukawa tunaendelea tuna mahusiano ya kawaida, ndio nikapata ujauzito wa pili. Kwa hiyo tulikuwa tu tuna mahusiano vile ni normal tu.
Mlikuwa mna mahusiano ya kawaida, ulipata mimba ya kwanza na Rommy 3D ikaharibika na mkapata tena nyingine.
Toe.
Rommy 3D alitaka mtoe mimba. Kwa sababu gani ambayo alikwambia labda mpaka akasema mtoe mimba?
Alikuwa yuko tayari kwa kipindi kile kuzaa.
Okay, pole.
Asante.
Okay, kwa kipindi kile hakuwa tayari kuwa na mtoto. Hii ya pili sasa nayo alikuwa tayari?
Hapana. Pia alikuwa haitaki, lakini mimi sikutaka kutoa. Kwa hiyo nikaendelea na ile mimba. Ndio nafikiri ndio sababu yeye kutokuhudumia mtoto.
Na unajua kuna kulea mimba lakini pia kuna kulea mtoto, ni vitu viwili tofauti. Kipindi ambacho una mimba, kipindi ambacho mjamzito alikuwa anagharamia labda, au ni vitu gani ambavyo alikuwa anakuambia?
Hajawahi hata siku moja.
So ulikuwa unalea wewe mwenyewe?
Nimelea peke yangu.
Okay. Tukirudi labda mara baada ya wewe kujifungua, nadhani ilikuwa open sasa, yuko tayari imeshakuwa official wewe na Shilole. Kuna taratibu ulizifuata labda kumfuata Shilole na kumwambia kuna 1 2 3, mimi ni mjamzito, kuna vitu navihitaji?
Kuna kipindi cha mimba nafikiri Sudi Brown alishapataga taarifa zangu za mimba. Nafikiri alizipata kwa watu, akamtafuta nafikiri Shilole. Mimi Sudi ndo aliniambia hilo swala. Alimtafuta Shilole, baada ya kumtafuta akamwambia kwamba kuna binti ana mimba hivyo, kwa hiyo ikaishiaje sijui. Pia kipindi nimejifungua pia nilishai kumtafuta sana huyo Rommy Rajabu. Nilimtafuta kumwambia swala la mimba, lakini alikuwa pia mbishi. Mtoto pia nilipojifungua alikuwa pia mbishi, alikuwa hataki, kwa kudai kwamba nisiharibu maisha yake, nisiharibu ndoa yake.
Nikamtafuta dada yangu ni Gradi. Nafikiri sasa hivi anatumia sijui katibu. Nishai kumtafuta, nikamwambia, nikamuelezea hali halisi. Ila ni mtu wa kunitiaga moyo tu, aliniambia kaa tulia, angalia maisha yako basi.
Okay, Rommy ulivyomtafuta akakwambia utamharibia maisha yake, ndoa yake na vitu kama hivyo. Unadhani nini kipo nyuma ya Rommy? Ni kitu gani ambacho Rommy 3D anakiogopa?
Kwa kweli sijui, maana siwezi kusema labda kuna kitu anakiogopa. Naweza nikasema labda anaogopa kitu fulani kumbe ikawa sio. Kwa hiyo sijui, ni siri yake na Mungu wake.
Kubadilika kwa Rommy kulianzia wapi? Pale ambapo ulipata ujauzito au mabadiliko unaona zaidi kipindi gani?
Nilipopata ujauzito wa pili ndo mabadiliko yalibadilika zaidi.
Okay. Na mara baada ya Shilole kugundua kuwa una mtoto na mume wake ambaye ni Rommy 3D, mapokeo yake yalikuwaje kwako?
Alipigiwa simu na Sudi akaambiwa, akasema twende, alidai nichukuliwe nipelekwe Shishi Food na pamoja na mtoto aende akakae aongee na sisi. Lakini nafikiri yeye alikuwa na nia mbaya. Kwa yeye nafikiri alikuwa tu ametuita kwa uzuri, ila nafikiri tatizo lilianzia pale walipoanza kutaka kuanza kurekodi. Kama nafikiri aliita tu kiamani, labda wao walitaka kwa njia nyingine, ndio sababu ikawa hivyo.
Wakina nani ambao walitaka kurekodi?
Akina Sudi.
Brown na Mwijaku ndio ile siku. Baada pale ilishaje sasa Shilole maamuzi yake yalikuwa yako upande gani?
Aliniambia nimtafute. Aliniambia nimtafute, ila mimi sikumtafuta kwa sababu nilikuwa naogopa kumtafuta.
Sababu gani ambayo ilikufanya uogope kumtafuta?
Kwa kipindi kile, kwa jinsi alivyokuwa, kwa hali yake, sikuwaza hata tena kama kuna kumtafuta.
Ukisema hali yake unamaanisha nini?
Alikuwa amepanic sana, alikuwa pia na hasira sana. Naamini labda sijajua sababu ni nini kubwa, labda na sababu tu ni ile kumrekodi, kwa sababu hata yeye aliniambia kwamba wanaokuharibia ni hawa. Mimi nitaka tu tuongee, tukae chini tuongee tuyamalize, kwa sababu wewe umezaa kabla ya mimi kurudiana na Rommy. Kwa hiyo nitaka tuone tuna jinsi gani ya kumsaidia huyu mtoto. Basi.
Okay. Inaonyesha Shilole ana lengo zuri na mtoto wako. Na wewe mwenyewe pia unasema unadhani pia ana lengo zuri na mtoto wako na wewe pia. Kwa nini hujaamua kumtafuta sasa? Muda bado unao naamini, na kama anaonyesha njia ya kutaka kukusaidia wewe na mtoto wako, ni kitu kizuri. Wewe hujamtafuta?
Kwa binadamu sidhani, yani hata kama ingekuwa ni wewe, sidhani kama tena unaweza ukarudi nyuma. Kila mtu ana mawazo yake, kila mtu anawaza jinsi alivyo. Hujui yeye pia anawaza nini kwenye kichwa chake, kwa hiyo ni ngumu sana.
Unamuogopa Shilole?
Hapana, simuogopi, namheshimu.
Heshima yako ndio inafanya usirudi kule ambako ulipokuwa labda au kutaka kuyajenga vizuri.
No, tunaangalia situation ilivyotokea. Kwa sasa hivi na hivi jinsi mambo yanavyozidi kwenda, mambo yanazidi kuwa magumu zaidi. Mimi naamini kama situation ninayopitia mimi hata yeye pia alishawahi kupitia enzi za watoto wake na anaelezeaga. Kwa hiyo sijui yeye kichwani mwake anawaza nini, lakini kwa situation ninazopitia mimi ilitakiwa kama mama mwenye watoto, kama binti au dada ambaye ni mwanamke ambaye kila siku naona wanampa cheo cha wanawake, anatetea wanafunzi hivyo. Naamini ilitakiwa hata huyu mtoto mdogo pia angeangalia kwa upande mwingine kwamba huyu binti anapitia situation gani mpaka akaamua kunitafuta, au anapitia situation gani kwa kipindi hiki.
Anyways, umeongea kwa kile ambacho wewe unakijua, lakini pia kwa kile ambacho Watanzania wanatamani kukijua zaidi. Sasa hivi mawasiliano yako yakoje na Rommy 3D?
Na hatuna mawasiliano mazuri.
Mara kwanza pia ulizungumzia kuhusu nadhani Shilole alikuambia kuwa hawa ndio ambao wanakuharibia, ambao ni Sudi Brown pamoja na Mwijaku. Unadhani Sudi na Mwijaku wanakuharibia kwa nafasi ipi, kwa sehemu gani?
Hapana. Swala kusema kwamba ananiharibia? Hapana. Sema tu labda yeye aliongelea hivyo kwa sababu Yesu alituita twende ili tukakae chini tuongee, labda kwa sababu wao walikuwa na rekodi.
Swala la kuniharibia ni mimi naamini hata wewe nikisasa hivi usingenitafuta bila Sudi. Naamini hilo najua, au Watanzania wasingenijua mimi bila Sudi. Sudi ndo amepambana, akanitafuta, akataka kujua kwa sababu pia alisikia hizo story, akataka kujua na akathibitisha, na mtoto mwenyewe anaonekana. Kwa hiyo yani sidhani kama kuna kitu chochote ambacho kiko tofauti.
Okay, mimi nakumbuka ilikuwa ni birthday kama sio alikuwa amini Shilole alikuwa akisherehekea miaka 7 ya kutimiza Shish Food kama sikosei. Nakumbuka alikuja mwanamke ambaye alizaa na Rommy 3D pale, niliona Shilole akimpatia zawadi, lakini pia akifurahi na watoto ambao Rommy alimzalisha yule mwanamama. Unadhani labda kuna haja labda ya wewe kuongea na familia yako, lakini pia kuwasogeza watu wa karibu, watu wazima ambao labda wamewazidi umri na vitu kama hivyo, kuenda pale kuongea na Shilole ili muone mnamsaidia vipi mtoto, kwa sababu mtoto ni mdogo, lakini pia sehemu ambayo mnaishi sijajua kama ni sehemu salama pia.
Kwa kweli mi binafsi yangu kwanza hata familia ya kina Rommy yenyewe sijui. Ila namjua tu kakake. Kakake Rajabu ndo nayemjua, ambayo ni kakake na Rommy mkubwa, namfahamu. Kwa hiyo huwa tulikuwa tunaongea, na hiyo kuniambia kwamba kulikuwa kuna sherehe sijui, mimi pia niliona, lakini Rommy amezaa na wanawake wawili tofauti, sio mmoja. Kuna mtoto wa kwanza na huyu wa pili ambaye ndo kafanana sana na mwanangu mimi. Ni wazazi tofauti hao. Kwa hiyo sijajua ni wepi sasa ambaye mimi sikuona. Hata sikuona kwanza. Kwa hiyo sijui kama alipewa zawadi, mimi niliona tu alikuwa anapewa zawadi wafanyakazi. Kwa hiyo sijui kama kuna mwingine alipewa zawadi ambaye ni mzazi.
Imeshafika time labda ukajutia kutoka na Rommy 3D kwa kipindi kile ambacho mlikuwa mnatoka?
Hapana. Sijai kujutia kwa sababu kwanza hata nisingezaa ungeniuliza hiyo swali ningejibu hili hili. Siwezi kujutia kwa sababu unapoanzisha mahusiano na mtu, mmeanzisha mahusiano kwa sababu mlikuwa mna upendo katikati. Kwa hiyo kusema swala la kujutia, mi kwangu hilo halipo. Kusema tu labda naumia tu labda kwamba jinsi ambavyo mtoto wangu mazingira anaoishi. Tunaishi mazingira magumu, tumekaa tu sehemu ya kusaidiwa. Kama ukija kuangalia mimi nilifanyia operation na mshono wangu ulinisumbua sana, ulikuwa unafumuka. Kwa hiyo kuna muda mtu kwa nakaa kwake tangu mwezi wa 4 mpaka leo. Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo. Kwa hiyo ni normal kwangu kusema tu ndio hivyo, maumivu yanakuwepo tu katika mazingira ya mtoto ambavyo unavyomlea.
Sasa hivi unaishi na nani
Naishi na auntie tu.
ambaye anakusaidia kwa sasa hivi?
Ni auntie yangu tu ambaye sio ndugu, lakini ni auntie tu ambaye tunayesaidia, ananisaidia tu, alinichukua kana kana.
Pole sana.
Asante.
Okay, unaongea kwa uchungu sana, lakini pia kwa mzazi ambaye anatazama pia, ambaye ameshapitia au anapitia haya pia, nadhani atakuwa anaelewa zaidi kile ambacho wewe unakizungumza. Mtoto wako sasa hivi ana umri gani?
Sasa hivi mtoto anaenda mwaka.
Ilishatokea labda pa katikati Rommy akapiga simu kumjulia mtoto hali kwa namna moja ama nyingine?
Hajawahi.
Ina maana hata kusema kuna kidogo hiki hapa cha mtoto hajawahi pia.
Hajawahi kutokea.
Umesha
Sana kumbuka mara mwisho mimi na yeye tumeachana kipindi cha mimba yangu hii ya pili. Ni kama mwezi wa 6 mwishoni kwenda wa 7.
nadhani kuna madawati ya kijinsia ambayo yanawasaidia wakina mama, watoto na vitu kama hivyo. Ulishasogea labda kwenye haya madawati labda ya kusaidia wakina mama na vitu kama hivyo, kuelezea kile ambacho kinaendelea familia yako, kwa sababu naamini kuna sehemu ambayo unaweza kumshtaki baba ambaye hatoi matumizi kwa mtoto wake. Ulishafuata hizo procedure labda?
Hapana, ila ndugu zangu walitaka kufuatilia maswala wakamtafuta mpaka mwanasheria, lakini mimi nilisema sababu sisi kama sisi tusiishi kiuadui. Ndio maana Hata siku ambayo mimi Sudi amenitafuta, kwanza moja sikujua kama kuna kurekodiwa. Kwa hiyo nilitaka tumalize hili swala kindugu, ndio maana nilimtafuta hata kaka yake. Hata kaka yake huwa tunaongea, tulikuwa tunaongea sana kuhusu hili swala. Kwa hiyo nilikuwa nataka nimtafute kwa sababu hata mtoto wa pili pia nafikiri alileta hivi hivi shida. Ndio maana niliwahi kumuuliza kaka kama mbona wa pili alikuwa anakataliwa na babake, lakini mlipambana mtoto akawa imefanikisha baba akamchukua. Kwa nini huyu wa kwangu mimi hautaki kupambana ili mtoto wangu alelewe na babake? Akasema tatizo ni baba mwenyewe anakataa, kwa tatizo hatujui liko wapi. Kwa hiyo hivyo nakumbuka hata Shisha ishaniambia nenda kamshtaki ustawi wa jamii ili upate haki zako hivi. Lakini sasa kwa sababu huko na huko tukisema tuanzie huko, unaweza ukaenda kwa mshtaki, ikaja swala kusema, akasema labda mimi uwezo wangu ni kiasi hiki, bado ikawa wewe haikusaidii kwa chochote. Ndio maana mimi sikutaka kufika huko kote, ndio maana mimi nilikuwa natamani tumalize kifamilia, alee mtoto wake, hicho ndio kikubwa anachomuomba kila siku. Akae na mimi mwenyewe natamani mtoto ambapo watoto wengine wawili wale wanavyokuwa na baba yao. Kwa kuna muda hata mimi pia natamani wa kwangu pia awe na babake.
Shilole mwenyewe alikwambia kuwa ukamshtaki mume wake Rommy 3D kwenye ustawi wa jamii.
Yeah.
Unadhani nini hasa kilimsukuma Shilole kusema hivi? Hali yule ni mume wake pia.
Sijajua hata mimi pia. Sijui aliwaza nini mwenyewe.
Pole sana.
Asante.
Ni kitu gani ambacho unakitaka sasa labda kwa Watanzania lakini pia kwa mume?
Mimi nilikuwa naomba wanielewe kwanza Watanzania, hilo la kwanza. Nachoomba mimi kueleweka ni kwamba nakumbuka baada ya mimi kuonekana kwenye Wazee wa Mbanga, zilikuja matusi. Kuna watu wengine mpaka wananitumia message, wananipigia simu, wanasema wametumwa na Shishi waje wanitukane, wao ni machawa wao. Mimi mpaka rekodi ninazo za watu wakisema, sio mmoja. Pili, natukanwa sana, naandamwa, huyu mwanamke hawezi kuzaa na Rommy, sijui nini. Ikumbukwe tu mimi ni mwanamke kama wanawake wengine. Mimi pia wakati natongozwa, wakati nimepewa mimba pia nilipewa kwa nafasi yangu pia. Na yeye dada Zuena pia na nafasi yake pia kama mke. Kwa mimi nilichokuwa naomba, hebu waache kuniandama. Kwa sababu sio mimi tu peke yangu niliyezaa, kuna wengine nyuma wamezaa. Mtu ukiona analalamika kiasi hiki ujue kuna kitu ambacho anachokihitaji. Kuna wengine wanadai mtu anatafuta kiki, nitafute kiki ya kazi gani? Mimi sitafuti kiki. Ninachotaka tu mimi ni mtoto wangu alelewe na babake. Ndio iko kikubwa kila siku ninachoomba kwake. Kwa hiyo niache kutukanwa, niache kuandamwa bila sababu za msingi. Naamini hata wao pia ni wanawake, wamezalishwa, masingle mother. Lakini sawa single mother unaleaje mtoto kwa njia huko peke yako? Mimi naweza nikalea sawa mtoto nikasema niachane na Rajabu kuhusu swala la mtoto. Je, mimi naishi mazingira gani na nina biashara gani ya kumlea huyu mtoto? Siku inaweza ikaja ikatokea mtoto akaja kupata shida au mtoto akaja akaumwa nikashindwa kumpeleka hospitali akifa, si watanisema pia. Japokuwa natengenezewa picha yule mtoto ni wa baba fulani, yule mtoto wa hivi. Yaani napewa, kuna watu ambao natafutiwa kwamba mbona tulimuona alikuwa na mahusiano na mtu huyu. Mbona tunamuona alikuwa na mahusiano na mtu. Kwa hiyo sio kila unayekuwa na mahusiano naye basi umezaa naye. Mimi ndo mama, mimi ndo naelewa nani mwenye mimba basi.
Ni watu gani ambao unaambiwa ushawahi kutoka nao labda ni watu maarufu pia?
Yeah, ni maarufu pia.
Ambao ni kama nani?
Mimi naomba niwahifadhi tu.
Ila ushatoka na watu maarufu kadhaa huko nyuma.
No, hamna, ni mmoja tu. Ni mmoja tu ambaye yuko Konde Gang basi.
Yupo Konde Gang. Unadhani inawezekana kama ndo sababu kubwa ambayo Rommy 3D inamfanya asikubali kuwa huyu mtoto sio wake kwa sababu labda anajua ulishazaa na mtu ambaye yupo Konde Gang?
Binafsi yangu sijajua kwa sababu yeye pia kuna watu ambao anakaa anasema mbona nilisikia umewahi kumpa mimba mtu fulani, mbona hivi, mbona hivi. Lakini mambo yapo tu, lakini Huwezi kuyachukulia sana deep kiasi hiko, ila anayejua mtoto ni wa nani siku zote ni mama.
Huyu wa Konde Gang ni msanii au ni manager?
Hapana, sio manager.
Okay, ni msanii.
Hata haimbi.
Ni nani sasa?
Ni mtu tu ambaye yuko pale pale.
Ni DJ. Ni DJ wa pale Konde Gang. Pale DJ kwa haraka haraka kuna ma DJ, nadhani kila msanii ana DJ wake, lakini DJ ambaye anajulikana pale ni DJ7. Ni huyu ambaye tunamzungumzia, ambaye tunazunguka kwenye isa.
Bora tuhifadhi. Mimi sitaki kumuongelea mtu.
Anyways, pole sana, inaonyesha ni mwanamke jasiri kwa sababu una nguvu, unapambana kwa ajili ya mtoto wako. Although kuna mengi ambayo umeyapitia kipindi ambacho ni mjamzito, lakini mpaka sasa umeshajifungua, bado unamlea mtoto wako japo matatizo tunajua yapo na kama binadamu lazima tuyapitie. Hiyo ni obvious. Kwa sasa hivi labda kuna biashara ambayo unaifanya au kitu gani ambacho kinakuingizia pesa ambacho kina maybe kuna Mtanzania ambaye anakutazama sasa hivi ameguswa kwa namna moja ama nyingine, anatamani akufikie wewe direct, labda akusaidie kwa ushauri au kwa chochote kile ambacho yeye amebarikiwa, ili mtoto tu aweze kuendelezwa kwa namna moja ama nyingine, anakupataje?
Nafikiri watawatafuta tu. Wakishawatafuta nyinyi watanipata mimi pia.
Anyways, nadhani nimesikia kile ambacho Nancy amekizungumza kuhusiana na mtoto, lakini pia kuhusiana na yeye kuzaa na Rommy 3D. Walianza mahusiano kabla ya Shilole kuwa na mahusiano na Rommy 3D, lakini baadaye mara baada ya Rommy 3D kuingia au kuwa na mahusiano na Shilole, kidesign kama mahusiano yakawa yamekatika fulani, lakini ikumbuke kuwa kwa kile ambacho amekisema, anasema alikuwa na mimba ya kwanza ambayo kwa bahati mbaya Rommy 3D kidesign kama alikuwa haitaki kwa sababu anasema hakuwa tayari na vitu kama hivyo, lakini mahusiano baada ya pale akaendelea, wakapata mtoto wa pili ambaye pia Rommy 3D kidesign kama naye alikuwa anasema haitoi. Mwanadada akasema hapana, nitalea ujauzito wangu na vitu kama hivyo. So mambo ni mengi sana. Nadhani umesikia kila kitu ambacho yeye amekifanya. Hivi unadhani sababu kubwa ambayo inawafanya baadhi ya wanaume kukataa kulea watoto wao ni nini? Na unadhani nini pia kifanyike ili kuweza kusaidia au kuzuia ili swala lisiendelee? Dondosha komenti yako hapo chini alafu si tutakuwa tukizisoma, au sio? Bana, mimi naitwa Nicky Tozi, mtu ambaye anaonekana vizuri ni Danson TK. Hii ni Carrymastory. Usisahau kusubscribe hapo chini ili uendelee kuwa kwanza kupata mastori ambayo tutakuwa tukikusogezea kila siku inaitwa leo. Until next time, bye bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.